Maana mimi niliwaambia huyu aliyeiba hii msalaba na kukanyaga kwenye malango ya kwangu, hakika vitu vyangu nitavipata bila kutumia jasho. Na kweli mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 nilipata message kwenye simu ambayo ilionyesha kuwa kingamuzi changu kimenunuliwa na namba fulani. Nilivyoipata, kwa kweli jeshi la polisi Mbeya walinipa ushirikiano mkubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Kwa hiyo kwa kweli mimi kitu ambacho kilikuwa kinaniuma kuliko vyote ni huu msalaba pamoja na rozari na mshumaa ambavyo vilikuwa sebuleni. Walifungua TV. Mimi kwanza hiyo siku tarehe 15 naamka saa 11 nilikuwa najiandaa kwenda kanisani. Sisi watu tunakuaga na masifu asubuhi saa 12. Naingia sebuleni naangalia msalaba sijauona, ndio kitu cha kwanza kwanza kunani maana nao chumbani na sebuleni. Kuangalia siuoni. Kwa kweli nichanganyikiwa, lakini kawa sikupaniki sana, nikasema huyu aliyeingia yamkini siku yake ya wokovu imefika. Kwa hiyo naomba sana Mwenyezi Mungu, acha niende kusali, nimuombe Mungu huyu aliyekanyaga yamkini 40 yake imefika, hakutarajia kuwa ameingia kwenye mboni ya Bwana Yesu.
Kwa majina naitwa Rose Eliudi Mvela, ni mkazi wa jijini Mbeya. Ilikuwa Jumamosi iliyopita tarehe 18 nadhani, mida ya usiku. Sikujua ni muda gani waliingia kwa sababu tulikuwa tumelala ndani na familia yangu, mama yangu mzazi pamoja na watoto. Baada ya hapo tunashtuka kwa sababu simu zilikuwa chumbani. Niliposhtuka asubuhi alfajiri kuangalia simu hamna. Kwenda sebleni likanishtua kwa sababu simu nilikuwa nimeiweka chaji. Kwenda sebleni nikakuta hamna TV, hamna kingamuzi cha Azam, hamna hita, hamna na chakula walikula. Baada ya hapo hawakufungua milango, hatukujua wameingiaje. Kuanza kuzunguka kwa mchana tukakuta wamevunja nondo kwa sababu tuna madirisha ya nondo nyumbani. Wamevunja nondo, waliingilia dirishani na kutoka na hivyo vitu. Baada ya hapo kulipokucha tukaenda kutoa taarifa polisi kituo cha CCM Ilomba. Tukatoa taarifa zetu, tukaandikisha namba za kingamuzi na nakotokea. Jana mida ya jioni nikapigiwa simu, dada, ulitoa taarifa, uliibiwa kitu gani? Nikasema ni kingamuzi, TV na vitu vingine. Wakasema kesho nije niripoti hapa kituoni, na vitu vyangu kweli nimeviona baadhi. Nawashukuru sana polisi mkoa wa Mbeya kwa kazi yenu nzuri, kwa kweli mmetusaidia.
Evans Faustin Rweyemamu ni mkazi wa mkoa wa Mbeya. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 tuliibiwa TV maeneo ya Sai Tua. Nimeamka asubuhi, aliyetangulia kuamka mke wangu asubuhi kama saa 11 hivi. Huwa na kanuni ya kuamka asubuhi kwa ajili ya kufanya usafi. Anakuja sebuleni anakuta TV haipo. Alivyorudi akaja kuniuliza, bwana, naona tumeibiwa. Kwa ile naamka naangalia mageti yote yamefungwa, kuja kuchungulia pembezoni kwenye madirisha hivi nakuta wamevunja. Wakawa wameiba Samsung TV inchi 75, wakaiba na vimito viwili na kapeti kubwa ile la kutandika pale sebuleni. Kwa baada hapo ndo nikatoka kwa pale nikaenda kituo cha polisi kidogo cha maeneo ya nani ya CCM pale. Ndio kwenda kufungua hii kesi. Ndio tukawa tumepewa zile namba kuja kwa na kesho uje uripoti Central, nikaja kuripoti, nikawa nimepewa askari ambao atakuwa anapeleleza hii kesi. Kwa hiyo ikawa ni tarehe ngapi ile nimeisahau, ndo nikaenda shirikiana na mama kaa tuna mawasiliano, akasema bwana vile vitu inaonekana vimepatikana, kwa hiyo tunaomba uje asubuhi. Kwa hiyo tukaenda, ndo akasema bwana, nilipoiona tu nikasema TV yenyewe ndio hii hapa. Ndio kwa kunaendelea na upelelezi, ndo na jana alikuja kuonesha na yule mwizi kwamba tulipovunja ni hapa. Ndo tukawa ndo leo tena akaambia basi kesho asubuhi mje Central kuja kuvitambua vitu vyenu. Kwa hiyo napenda kushukuru sana jeshi la polisi kwa kazi wanaofanya. Mungu awabariki sana.
Jina langu naitwa Timothy Aaron Mwantake au Dr. Mwantake au Askofu Mwantake. Ni mchungaji wa International Evangelical Assemblies of God, kwa kifupi IAGT. Naishi Tukuyu, lakini pia nina tawi la kanisa hapo Pambogo Mbeya hii. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 niliibiwa sipika mbili midi kama hizo, na nikaibiwa bezi moja, na nikaibiwa viti 36 vya plastiki vipya na maiki 4. Baada ya kuibia walivunja mlango. Mlango ni wa chuma, sio kwamba mlango labda wa mianzi. Baada ya kuiba kuvunja ule mlango, ikabidi niende kuripoti kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, lakini pia vijana wakaenda, nilikuwa nasafiri, wakaenda kuripoti kituo cha polisi Mwanjelwa. Lakini kwa kifupi, kwa sababu madaktari hatuongeagi mengi, Nimshukuru RPC pamoja na jeshi la polisi la mkoa wa Mbeya kwa kufanya kazi kwa umakini na weledi. Tunapowapa taarifa, tulitoa taarifa baada ya kusikia mtu fulani anayevifahamu akatuambia, bwana, kuna mahali kuna spika kama za kwenu niliwahi ziona Ilemi mkazione. Na mimi nikatuma vijana kisiri kisiri, tusije tukalisumbua jeshi lani la polisi. Nikawatuma mfundi mitambo, wakaenda wakajifanya kama wanataka kununua, wakathibitisha kwamba kweli ni vyombo vya kwetu. Kwa kifupi, nilishukuru jeshi la polisi, muendelee kufanya kazi hiyo njema na muendelee kutenda haki. Mungu atawabariki na kuongeza miaka mingi.
Amin.
Zaidi ya yote ataongeza na vyeo.
Amin.
Zaidi ya yote mtabarikiwa duniani na mbinguni pia. Mungu awabariki na watakia kazi njema hata kwa mtu mwingine.
Naitwa Sara Alex Maembe. Ilikuwa tarehe 13. Si tumelala, mtoto binti wa kazi ndo anaamka sasa, mama TV hamna. Kuja kuangalia kweli TV hamna. Kwanza kuangalia maua, yani vitu vingi wametuibia kwa ufupi. TV yetu ilikuwa Ansesi, sijui anasema hizo, mimi sijui vizuri. Na redio na spika, ila spika tumeziona mbili, bado vingine. Redio bado hatujaiona, ila TV ni hiyo hapa tumeiona. Na remote yake tumeviona. Tunashukuru sana jamani, jeshi la polisi.
Jeshi la polisi kwa kweli mimi nalishukuru kwa kazi kubwa, ushirikiano nimewapa 100 kwa 100, na ndio maana wenzangu wa Sai waliweza kupata msaada mkubwa kupitia huu msalaba ambao ndio ulioniletea neema yote pamoja na kingamuzi. Nikushukuru sana kiongozi, niwashukuru sana vijana ambao wamefanya hii kazi, cha kuwalipa sina, ila nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili awatie nguvu, awape nguvu kubwa ya kushirikiana, maana haya ni matukio ya hatari. Mungu atawalinda na kuwabariki siku zenu zote za maisha. Asante sana.
Kwa kazi nzuri mnayofanya kuisaidia jamii ambayo ni pamoja na sisi wahanga tulioibiwa. Kwa kweli mimi nawapongeza, pia nampongeza na rais wetu mama.